Bana, Taraj ni mtoto ambaye amekuwa anapendwa sana na Mama Dangote sasa hivi, yani mjukuu wake huyu hapa, lakini pia ni mtoto wa Esma Khan, mtoto ambaye amekuwa na mambo mengi sana ambayo amekuwa akifanya na mama yake mzazi. Sasa nafikiri sasa hivi miongoni mwa watoto ambao ni furaha kwa bibi yao basi ni huyu hapa anaitwa Taraji, mtoto ambaye Esma Khan alimzaa na Petitman. Na hapa katikati umesikia maneno mengi sana blaza yetu Petitman Rasta, mtu mwenye rasta zake safi, ukipenda mwite Petitman wa Kwache. Bro alilalamika sana kukaziwa kumwona mwanaye huyu hapa, mama yake amekuwa na kazi hivi. Na juzi kati bwana, wakati nakusogezea historia hapa, kuna kitu inabidi nikukumbushe kidogo. Kuna zawadi ambazo Esma Khan mwenyewe alisema amepewa na ex wake, wengi wakahisi maybe ni bro yetu anaitwa Petitman. Inawezekana unamfahamu vizuri Peti, eh? So huenda una wish pia kuwaona pamoja wawili hawa, dada yake Diamond Platnumz huyu hapa anaitwa Esma pamoja na bro wangu anaitwa Petitman. Walikuwa wanaendana of course, cause ilikuwa ni couple fulani hivi pia ambayo imewahi kupendwa sana hapa kibongo bongo. Sasa miongoni mwa watoto pia wa Esma Khan yuko na mwanaye mwingine ambaye amekuwepo shule kitambo, I think yes, imekuwa kitambo na amekuwa haonekani sana nyumbani kwao. Huyu hapa pia ni baba mdogo wa Chibdi Diamond Platnumz. Vipi bwana? Lakini pia ni mjukuu mwingine wa mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Kuna story iko hapa katikati inabidi uelewe vizuri. Lakini pia utagundua kwamba bi mkubwa wetu mama yake na Diamond Platnumz sasa hivi huyu ndo mjukuu ambaye amebaki anafurahi naye. That's why pia unaona hapa ambapo wamekuja shule, yeye pamoja na mjukuu wake ndio wamekuja kufika hapa shuleni kwa ajili ya kumuona huyu mtoto mwingine wa Esma Khan, na ni mjukuu wake mwingine pia. Kwa hiyo bi mkubwa kuna namna eji imeenda, lakini amekuwa anajitahidi kidogo kuwa karibu na wajukuu zake. Miongoni mwa kitu ambacho naweza nikasema kimemtenganisha na wajukuu zake sasa hivi, mfano ni ngumu kumuona akizungumza sana juu ya kina Tiffah Dangote au maybe hata Nasibu. Nafikiri sasa hivi kidogo imekuwa so sana. By the way, pia kwa Nasibu naweza nikasema at least somehow, cause juzi wakati Chibu yuko Kenya niliona pia aliweza kuipost hiyo video clip, anamuitaga Tom Kaka. Tom Kaka akiwa na mwanae, niliiona hiyo hapo na ni moja kati ya video pia ambayo niliipenda sana namna ambavyo ilikuwa. So bi mkubwa aliweza kusupport hivyo, lakini kwa Zari naona kama imekuwa mapicha picha hivi, maybe huenda kwa sababu Zari pia amekuwa anakuja Bongo lakini haendi hata kumsalimia mkwe wake wa zamani, mwanamke ambaye waliishi pamoja muda mrefu, stories zilikuwa mingi, lakini sasa hivi anakuja tu Bongo afu then anadisappear. Kwa hiyo inawezekana pia hiyo ni situation fulani ambayo imemdestroy au vipi bwana? Oe destroy, imemkatisha tamaa fulani hivi bi mkubwa wetu akaona ngoja ni bezi na mjukuu huyu hapa, kwa sababu wajukuu nao wengi wa kutosha. Soke amempa wawili, Chibu amempigania akampa mmoja. Okay sawa, Chibu kampa wanne bwana, blaza yetu. Esma kapambania hapa wawili, mmoja anaitwa Tahia na huyu mwingine anaitwa Taraj. Kama nilivyokufahamisha pia hawa ndio wajukuu sasa hivi ambao wanampa raha bibi yetu. Sishangae kwa nini unamwona bibi yuko busy tu na hawa wajukuu sasa hivi, wengine amechana nao. Mjukuu mwingine ambaye anakuja sasa hivi ni yule wa kwa Queen Darleen, ambaye kama tunavyofahamu bwana, Queen sasa hivi tumejua kwamba sio blood kabisa, ni ya Chibu. Yani yeye na Chibu ni vitu viwili tofauti, lakini kwa sababu baba ndio yule yule, unajua hakunaga kitu ambacho ni kingumu, ni ngumu kurisi kama vitu vya kutoka kwa baba wa kambo. Yani as kuona kama ni ngumu kweli Queen kuwa ndugu yake Chibu, at least angekuwa kama Esma tu, mama mmoja, kila mtu na mzee wake, hapo fresh unasema sister. Lakini eti kwa sababu dingi yako alitembea na mazangu, wewe ndio wewe dada yangu, yani ile kindakindaki, wapi? Ndio maana kuna pengo kubwa au kuna mwanya mkubwa sana kati ya mahusiano ama kumuona Queen Darleen akiwa karibu sana na Diamond Platnumz kuliko Esma Khan, kwa sababu Esma ni damu yake kabisa. Bwana. Kwa hiyo huyo hapa ni baba mdogo mwingine wa Diamond Platnumz anaitwa Tahia, lakini pia yuko na Taraji ambaye amekwenda kumtembelea dada yake Skonga. Taraji bwana tulimuona juzi pale, walikuwa kwenye mashindano zao wakicelebrate pia wakifurahia maisha na nini baada ya kushinda mashindano yao ya kitoto. Kwa hiyo huyu hapa ni baba mdogo wa Chibu ambaye amekuwa na vituko vingi sana. Juzi kati nakumbuka alisema yeye anataka ishiki kwa Diamond bwana kule. Esma akasema da, na mimi nipambane nipate glofa kwa sababu mwanangu ameanza kulilia kwa baba mdogo.
Noma sana, noma sana. Tafuta pesa, mingine utazidishiwa. Mfalme Suleimani bwana yeye aliombaga busara, akasema we pesa. So kesi inaitwa Hot Chamber. Mimi ni kazeni wako niite Samba, niko hapa pia kukujuza. So nijuze tujuzane kupitia press ya maoni hapo down, twende sawa. Here we go.
Touch of Star.